Wananchi, baada ya kupata taarifa ya dhoruba kubwa ya upepo ambayo imesababisha tuanze kutafutana kwa maana ya ndugu zetu wavuvi ambao walikuwa ziwani. Taarifa ilivyotoka kwamba kuna wavuvi wengi wako ziwani, jambo la kwanza ambalo Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, cha kwanza baada ya kupata taarifa ile, alimwagiza Waziri wa Mifugo na Uvuvi na timu yake wasafiri usiku waweze kufika mahali hapa na kuanza zoezi la uokoaji. Lakini vile vile jana, baada ya tathmini ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi, kaimu mkuu wa mkoa ambaye pia ni mkuu wa wilaya, na mimi niliagizwa jana hiyo hiyo nifike mara moja hapa Rukwa niweze kuungana na timu hii tukishirikiana na nyinyi kuendelea na zoezi la uokoaji. Mheshimiwa Rais kwa kutambua kwa uharaka ambao tulikuwa nao jana, aliona nikija pamoja na CGF kwa barabara tutachelewa. Mheshimiwa Rais akatupa helikopta. Niwashukuru wananchi, jana mlitupokea hapa, nyinyi ni mashuhuda. Naomba tumshukuru sana rais wetu, rais wa watu, kwa kuguswa na kuwa tayari pale ambapo changamoto zinapotokea. Mheshimiwa Rais tumemwona akiagiza haraka iwezekanavyo tufike kwa wananchi na kutatua changamoto. Tunamshukuru sana rais wetu Dr. Samia. Cha kwanza ni washukuru nyinyi, ndio mlitupa takwimu za wavuvi wangapi wameingia, kwa sababu mnajuana. Kwa takwimu za jana mlitueleza ndugu zetu walikuwa 550, lakini kwa kazi nzuri ya kushirikiana na nyinyi mpaka jana usiku tulikuwa tumewapata ndugu zetu 540 ambao mliwatambua kwamba wamerudi. Sasa usiku wa jana kuamkia leo, nyinyi ni mashahidi, kikosi cha uokoaji kilikuwepo tayari kwa ajili ya kuendelea na zoezi, na baada ya hapo tulikuja tukaendelea kufanya uokoaji kwa kuangalia walioko kwenye maji na helikopta, tukawa tunapeana taarifa yale tunayoyaona na wao wanayoyaona, na hivi sasa tumekuja hapa ili tuweze kutoa mrejesho wa kile kinachoendelea kwenye maji. Lakini bahati mbaya, ndugu wananchi, kwa taarifa nilizonazo hivi sasa na wenzetu ambao wanaendelea na zoezi la uokoaji kwenye ziwa, tumewapoteza ndugu zetu 7, na utaratibu wa kuwatoa kwenye ziwa kuja hapa unaendelea, na muda wowote hivi sasa tutaanza kupokea mili ya ndugu zetu ambao wamepoteza maisha. Naomba nitumie nafasi hii kuwapeni pole sana na kadhia hii na msiba hii ambayo imetupata, lakini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa kile ambacho kiko ndani ya uwezo wa binadamu, kama ambavyo nimewaeleza, mmeona ni namna gani tumeshirikiana na nyinyi kuhakikisha tunaokoa ndugu zetu wakiwa hai kwa kadri inavyowezekana. Takwimu za 550 kuokoa wananchi 540 ni jitihada kubwa na ushirikiano mzuri ambao tumewapata kutoka kwenu. Lakini na hawa ndugu zetu ambao bado wako tunawatafuta, tuwahakikishie na niwaombe ushirikiano. Tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Timu yetu ya uokoaji na wakuu wa vyombo wataendelea kuwa hapa ili kuhakikisha ama ndugu zetu wako hai ama wamepoteza maisha. Tutafanya kila aina ya jitihada ya kuwapata ili tuweze wale ambao wamepoteza maisha tuweze kutoa heshima zao za mwisho na kuwapa heshima ya kuwastiri kama binadamu wenzetu.
Tumefika ziwani kwa njia ya helikopta. Tumewaona ndugu zetu kule wakiendelea na shughuli za uokoaji wakiwa ni wananchi pamoja na askari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Shughuli inaendelea vizuri, tumejiridhisha katika hilo. Wanaendelea na kazi yao vizuri, na kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, tumefikia wapi, ametoa takwimu hapa. Operation inaendelea kuhakikisha tunawapata ndugu zetu wakiwa hai au miili. Na kwa taarifa nyongeza, Kuonyesha umakini wa zoezi hili kwamba tuko serious na zoezi hili. Kuna kikosi kingine cha askari kitaingia sasa hivi muda si mrefu kikitokea Dar es Salaam. Wanakuja kushirikiana na hao waliopo ili kuongeza nguvu ya kufanya kazi hii.
Majanga yanayotokea ziwani mara kwa mara ni tofauti na janga lililotukumba kwa tarehe ya juzi. Waheshimiwa viongozi, kwa umri huu ninaota mvi. Waheshimiwa mawaziri, sijawahi ona faraja ya serikali kwa kiwango hiki. Kwa heshima ya pekee sana na kwa upendo mkubwa wa mama, tunaomba sisi wana Nankanga mtufikishie salamu kwamba huyu mama ingekuwa labda sijui tufanyeje, ingekuwa anasema hata 10 tena tungesema, lakini tuseme mitano tena tena, na atapata kula za kutosha kwa kata hii ya Nankanga na jimbo zima.